Miaka mingapi mzee wangu na?
72 hiyo.
Uona miaka 72?
72.
Eh? Ah, mzee 72.
Nakwambia 1953 miaka mingapi?
Mbona kama unachelea 50 50 50.
Mimi nakwambia hivi mzee, marehemu mzee Lowassa bwana mdogo huyo.
We bwana, we mzee wangu.
Huyo. Bwana,
Miaka ngoja kwanza, miaka 50, ngoja kwanza, miaka 72.
mimi nasema huu ni 1953. Ni sawa na miaka 72 leo.
Bana, hem tupe kwanza siri ya wewe kuwa strong hivi. Mbwembwe nyingi
Safi kabisa. Kama hivyo unavyoona.
We.
Wa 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 wa. Sio mguu mmoja tu. Wa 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 wa.
We. Hapo 72 hapo.
Piga. Wako watani wangu waje hapa. Naweza hivi? Tutapaswa kwa msamba bwana.
Wana Simba wapo wenye nguvu hivi?
Wanaweza?
Wanaweza?
Waje.
Bana, katikati ya shughuli ya wanalunyasi wenyewe wanajiita, mwananchi unajitokeza. Wana game hapa leo, Simba dhidi ya Al Ahly.
Ndio. Ndio.
Mzee wangu umefanya mengi na Yanga.
Sawa.
Umezunguka sehemu tofauti na kubwa lililowashangaza wengi ni aina ya usafiri uliokuwa ukiutumia mzee wangu. Simba leo wana jambo.
Ndio.
Hem, tukumbushe kidogo safari ipi ilikuwa ndefu kuifata Yanga na ilikuwa kutoka wapi kuelekea wapi? Ukasema kweli hapa nimezikanyaga pedo vizuri zuri kabisa.
Nashukuru sana. Kwanza mimi naitwa ndugu Idi SS Mkuu AK Kitambi ni noma.
Shikilia mic, shikilia mic. Naona
Mimi ni yule mzee wa masafa marefu ya baiskeli. Baiskeli ukiona ya kienyeji kabisa. Ningeomba kidogo aangalie vijana kwa haraka hilo.
Ili gazeti hili bana
Hiyo oh.
mama yangu.
Hilo astaghfirullah.
Sio hili. Mzee unatunza magazeti ya zamani. Nataka kuharibu jambo hapa. Kamata hili gazeti.
Lakini acha hilo liache.
Hili niliacha. Hili nalirudisha hapa.
Tuzungumzie hivi. Hebu wasomee hapa yaliyobamba.
Bana.
Yaani wakumbushia tu kwa mfano kama leo labda.
Hii bana.
Yaliyobamba
Ngoja, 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 ngoja.
ndio.
Hii ni Mwanaspoti kwa siku ya Jumanne Septemba 28 29.
Ndio. Ndio. Hadi 29. Ndio.
Hii ni mwaka 2021.
Na moja. Ndio.
Wanasema kwamba yaliyobamba Simba Yanga da.
Ndio. Sawa kabisa. Karibuni mje muone bwana
Siku nne za safari, shabiki wa Yanga maarufu Mkuhu alitumia siku nne kuifuata da kwa baiskeli.
Mkuu. Ndio. Ndio. Ya. Pigeni makofi hata kidogo basi watani wangu.
Siku nne.
Hii mnaona jambo rahisi?
Jamani, hizi siku nne.
Imetoka Arusha. Imetoka Arusha ni kwa maana hiyo.
Kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Siku nne.
Kuja da nne.
Tupe kidogo, ilikuwa vipi mzee wangu ukaacha shughuli zako?
Lakini ningependa pia kama jamaa wana simu zile za kisasa kama yule bwana, kama kweli ana bando, naomba aingie YouTube, asubscribe Arusha to Kigoma baiskeli, aone mwenyewe kwa jicho lake.
Ngoja, hatupingani na kile ambacho habari imekihabarisha hapa kupitia wahariri wa magazeti.
Ndio, ndio. Sawa kabisa.
Ilikuwa vipi? Ilikuwa rahisi kiasi gani mzee wangu kuacha majukumu yako na kusema unatoka Arusha kuja Dar es Salaam na ulikuwa unaifuata Young Africans?
Ni kweli, ni kweli kabisa. Hili jambo sio hadithi. Na mimi katika hali hii nilikuwa nataka wakati huu, siku kama ya leo, nilikuwa nataka niweke bendera ya Yanga kulia, ya Simba kushoto, ya bendera ya taifa mbele, nipige na baiskeli mpaka nifike huku. Lakini mbaya zaidi, hali ya hewa imekuwa si rafiki. Mvua inanyesha sana hapa katikati. Mimi nimetoka Arusha leo unavyoniona.
Oh, ilikuwa uje na baiskeli ila kulingana na hali ya hewa kidogo ukaona itakuwa mtihani
Ndio hali ya hewa ya mvua nikaona haipendezi. Kwa maana kubwa, na kwa maana kubwa zaidi kwamba nawatakia kheri. Huu ni mchezo wa kimataifa. Hatuna tunachonyang'anyana isipokuwa tunataka sisi tu songe mbele. Tuweke rekodi kama tulivyoweka kuweza kuingia robo finali wote wawili.
kuingia kwenye robo finali.
Nafikiri Tanzania peke yake ndio imefanikiwa. Tanzania peke yake ndio imefanikiwa.
Ni Tanzania peke yake ndugu yangu.
Kwa hiyo hatuna budi kupiga kongole. Makofi bwana. Tanzania peke yake ndio imefanikiwa.
Bana, Arusha wanasema vipi?
Ndio.
Arusha wanazungumza nini?
Arusha kwanza Arusha wanawasalimia sana.
Naam, tumepokea salamu.
Siri kubwa sasa ni wadokezee, wanaandaa uwanja wa AFCON 2027.
Tumelipokea hilo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri wake Kassim
Very good. Na uwanja huo unajengwa kwa ushuhuda, mimi nimefika pale juu, utajengwa mahali panaitwa Mateves. Kwa wenyeji wa Arusha wanajua maana ya Mateves.
Matebe. Ni jambo la kujivunia kweli kweli.
Ndio, ndio sana. Wanawasalimia wana Arusha, tunachotaka wanawaombeni tusonge mbele wote. Hakuna kupingana hapa. Hatuna upinzani wowote. La msingi zaidi ni kwamba Wareno wanasema bola novento minuto, mpira dakika 90. Lakini si kabla ya 90 hawa watu wapigwe. Nawaombea sana kheri watani wangu leo washinde. Sina sababu ya kuwabeza.
Unachokizungumza ni kitu chanya kwa upande wa wanasimba.
Ndio, ndio.
Wanachokihitaji si tu kumfunga Al Ahly, washafanya hivyo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini safari hii shauku, nia, kiu yao ni kumuondosha Al Ahly.
Sawa. Ndio, ndio.
Mzee wangu, kwa upande wa Simba waliona hilo na linawezekana?
Ndio.
Mimi kwa watani wangu, kwa sababu kwanza na wasifu, wamekuwa wakimya sana kwa utulivu mzuri. Sijaona wakiongeongea hapa na pale na kadhalika, hawana wasiwasi kabisa, hawana uoga, na imani watafanikisha. Ndio maana ninayo.
Imani hiyo unayo. Na vipi kwa Yanga ambayo karata yao wao wanakwenda kuichanga kesho dhidi ya Mamelodi, mechi ambayo ilikuwa inaimbwa imbwa, Mamelodi wameimbwa sana kabla ya draw kuchezeshwa na hatimaye wamepangwa kwenye ardhi hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni baba wa taifa hili, lakini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sasa mwandishi wa habari, nataka nikwambie tena jambo moja. Watani wangu huwa wananifurahisha sana jambo moja.
Lipi hilo?
Jambo moja limekuwa la kunishangaza kidogo, japo mimi nawatakia kheri.
Tupe.
Lakini jambo moja nimeliona mitaani nikipita huku na kule, hata Arusha limeonekana na mikoa mingine.
Lipi hilo mzee wangu?
Hawa wana Simba wamekuwa wakijadili sana mechi ya Yanga.
Kumbe hadi Arusha wanazungumza pia.
Ndio. Sasa nikajiuliza, kwani waona kibarua kama hicho?
Mbona wanasahau ya kwao?
Mbona wasahau yao?
Si wana Al Ahly hawa?
Ndio niulize swali, hebu aje nijibu moja.
Jamani, wakujibu yupo kweli? Yupo hapa mzee wetu.
Ndio. Ni kwa nini mnajadili mechi ya Yanga bwana? Kwa kheri, mnatutakia kheri au ndo uchawa chawa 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 wenu mnaleta huo?
Hapana, sisi cha kwanza tunawatakia baraka, lakini haya tunayoyazungumza ni juu ya upinzani wetu wa Simba na Yanga.
Ndio.
Simba na Yanga, mimi ni Simba.
Sawa.
Kwa hiyo nikisapoti Yanga kupitiliza Yanga kuliko Simba nitakuwa nakosea.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi jukumu langu ni kuisapoti Simba yangu.
Ndio. Ndio. Aha.
Na Simba yangu kucheza na Al Ahly tumecheza nao miaka karibia mitano, tumecheza michezo 6.
Ndio. Sawa. Ndio.
Aliyefungwa hayupo. Unashinda nyumbani, unafungwa ugenini, unasale nyumbani, unasale ugenini.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na Al Ahly.
Mimi nimeuliza swali hili, kwa nini Yanga jadiliwe sana?
Na
Hilo ndo nimeuliza. Na watani wangu, ninyi watani wangu, kwa nini mwijadili sana hii? Ni kwa sababu inaingia ugenini kwa mara ya kwanza au kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unasema wewe ni mzoefu, wewe ni mzoefu na Al Hilal, sijakataa.
sawa kabisa.
Lakini sasa unaachaje shughuli zako unajadili nyumbani kwa nini bwana?
Tunakujadili jirani mwenzetu kwa sababu hujakutana naye, kwanza hujacheza kufika robo finali.
Basi
Sawa, ni awamu ya kwanza. Kwa hiyo na uoga wenu ni kwamba hivi tunaingia bure kesho.
hebu nitakie kheri. Sawa.
Huo ni uoga kwa sababu washabiki hauwezi kuingia bure kwenye mechi kama ya Mamelodi.
Sawa. Sawa.
Tayari wewe umeiweka kama ni ndogo kuliko kiwango chako ulichonacho.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tunachokipenda ni kwamba mkiweka kiingilio tungejua na nyinyi wakubwa.
Sawa.
Kwa hiyo umejishusha wenyewe kupitia, ndio maana tunaizungumzia Mamelodi.
Hebu tutakie kheri kama mimi nilivyowatakia kheri ninyi. Mimi nimewatakia kheri kwamba mimi nimesema nilikuwa tayari kubeba bendera zote mbili kwa baisikeli yangu. Mimi ni mzoefu wa baisikeli na kwenda sana makilomita mengi. Tena na rekodi ya dunia. Na hata All Africa Games nitaka nili apply niende kule, ni habari tu hazikunifikia. Unasikia bwana anko? Wewe unanitakiaje kama Yanga?
Mimi kama ni mshabiki wa Simba na ni mpenzi wa Simba, kila moja amevaa kiatu chake.
Sawa.
Kwa hiyo kila moja afike kwa nguvu zake yeye mwenyewe.
Ndio, ndio.
Ya, kila moja ajitume.
Sawa. Kwa hiyo basi mimi nakushauri. Mimi naomba hivi tukubaliane kwamba wote kwa pamoja tuvuke huu mto, kwa sababu ni sawa na mto Nile. Unapita maji kwa chini, unaona maji yametulia, lakini chini ukigusa miguu unabiringishwa. Kwa hiyo bwana, angalia, kwa kuwa unaanza kuvuka huu mto Nile, mimi nakutakia kheri. Lakini ujue pia wanasema bola noventa minutu, mpira dakika 90.
Amina.
Mimi nakuombea kheri, ufike salama. Ila acha kunijadili, tuheshimiane bwana.
Kukujadili lazima ni kujadili, kila moja na miguu yake.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu, kama una la ziada la kuambia wana michezo, wana Yanga, wana Simba, kwa sababu siku imetawaliwa na michezo miwili mikubwa.
Ndio. Ndio mwandishi wa habari.
Ukiachilia wa leo, kuna siku pia ya kesho.
Sawa kabisa. Sawa. Ndio.
Ijumaa wanaanza Simba, Jumamosi mnafuata ninyi wana Yanga.
Ndio, ndio. Sawa kabisa.
Mzee wangu, ujumbe wako ni upi?
Ndio, ndio. Au ujumbe wangu mimi nataka niwaambie bwana, kuna siku moja ya kanisa huwa inaitwa siku ya mavuno. Sasa mimi nafikiri ndio mavuno yenyewe.
Wavune
Wavune, hii ni sikukuu ya mavuno.
vuno
Tena mbaya zaidi na vizuri zaidi, imekuja nyakati za malizia bwana. Pasaka.
bwana. Leo Ijumaa Kuu
Pigeni makofi basi bwana. Tunapata mavuno ya pande zote mbili.
mbili
Isipokuwa mtani wangu yeye akaze mbavu.
akaze sasa, tunamwombea mema tena akaze mbavu.
Mbavu. Aya ndio nasema kazane tu, namtakia mimi ndio akaze.
Asipokazana Al Ahly watamfanya vibaya.
Ndio maana nimemwambia kwamba bwana kutakia kheri kweli ushinde, lakini kaza mbavu. Sio kaona labda nimewazoea hawa. Yeye anasema amewazoea. Amewazoea vipi bwana?